Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Allen Sniper, hapa ni Single Black Down au vipi? Behind the camera naitwa Comic Cliff, hapa ni VOT ENT, karibu sana. It's been a while, imekuwa ni muda mrefu kidogo nafahamu eh. So it is what it is, we back again, na leo tuko na single ya Baba Levo Fundi Manyumba akiwa na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Amen au vipi? So ni ngoma fulani hivi ambayo inazungumzia zile baraka ambazo Mungu amewapa washikaji zetu, umenielewa vizuri eh? Lakini wanazidi pia kuomba Mungu awape chambi chambi, Mungu awape pesa ili maisha yao yazidi kusonga, umeelewa vizuri. So kuna namna fulani hivi ya maombolezo ambayo yanafanyika, lakini ni maombi tu ya kuomba baraka kutokea kwa Mungu. Ni moja kati ya ngoma ambayo Baba Levo alikuwa anatizi sana, umenielewa. So final video imetoka siku ya tarehe 15 2023 na mpaka sasa hivi iko namba 3 on trending, umenielewa vizuri eh? So of course ni kidio kikali sana, umenielewa, lakini kwenye audio amesimama S2 Keys. S2 Keys amezidi kufanya tu kazi fulani hivi, amezidi kutoa hit, na ukisikiliza hii track of course ni benga, umenielewa. So watu watabeng nalo sana huko ma clubs na sehemu kama hivyo, au sio? Ngoma inaitwa Amen, as I told you before, watu wanaomba baraka zao, na kichupa of course ni kikali sana, amekifanya director Ivani na kimefanyikia Bongo Dar es Salaam, au sio? Bongo Dar es Salaam pale ndipo ambapo kichupa kimefanyika, ushanifahamu vizuri. So kwenye vesi ya pili amekaa Diamond Platnumz, lakini kwenye vesi ya kwanza yuko Baba Levo Fundi Manyumba, na anaanza kwa kusema amen amen, umenielewa vizuri eh? Lakini pia anapiga sala ya Baba yetu wa mbinguni na vitu kama hivyo utupe kile ambacho unatamani kutugea, au sio bwana? So anaomba namna hiyo hapo, lakini zinatikiwa amen. Na kwenye vesi ya Diamond Platnumz pia anasema anamwombea mwanaye Tiffah, umenielewa Tiffah, kwamba Diamond pale atakapoondoka Tiffah azidi kuwa fit, azidi kuendeleza ile legacy ya Diamond Platnumz ambayo ameiacha, umenielewa vizuri. So ni kama washikaji fulani ambao kutokana na baraka ambazo wamepewa na Mungu wamejipata, kwa hiyo wamefikia kwenye levels fulani, na Diamond Platnumz anasikika kwamba yeye hataki ushauri akiwa kwenye bata, umenielewa. So vitu kama hivyo anakuwa havifagilii sana wale watu ambao mnapenda kuwashauri watu jamaa anakula bata sana. So anasema yeye afagilii mission kama hizo, umenielewa, kwa sababu yeye anavyokuwa anamwomba Mungu anakuwa yuko mwenyewe. Kwa hivyo hata kama akiwa kwenye bata, wewe hutakiwi kumshauri chochote, au sio? So ngoma iko namba 3 ni trending, na kama unavyofahamu siku hizi kumekuwa kuna hizo trend za watu kuitafuta trending pale YouTube, na nielewe vizuri kwa kile ambacho kimetokea siku ya juzi. Tumeona washikaji zetu wa Kings Music, Alikiba akiwa pamoja na Tommy Flavour, ngoma ambayo inaitwa Huku imefika pale namba 1 on trending. Ilikuwa ni story kubwa sana, ilikuwa ni story ambayo ni kama Diamond utawala wake umechukuliwa hivi na Alikiba baada ya kutangaza kwamba miezi 6 hii yote anahitaji kuitawala YouTube. Na kama utakumbuka Tommy Flavour alizungumza pia kwamba Januari ni mbali sana, watu wajifunze kutunza maneno, wasitoe kauli za mwisho, sio? Umenielewa vizuri. Sasa Baba Levo yuko namba 3 ni trending, unadhani atafika namba 1? Atafika namba 1 pale trending, au sio? Let's wait and see. Umenielewa vizuri. So ukipita kwenye comment ya YouTube, comment ni nyingi, watu inaonekana wameielewa hii ngoma, umenielewa. So nitapita na comment mbili tatu hapa. Huyu anasema Diamond Platnumz and Baba Levo, okay, sawa. Huyu anasema verse ya Simba ni moto, he never disappoint his fans, au sio? So yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema mambo ya kunipa ushauri kwenye starehe unanifanyia makosa, Diamond Platnumz akaka moto. So ni verse ya Diamond Platnumz pia anazungumza kwamba kwenye starehe bwana, mambo ya ushauri ushauri natakiwa uyaache, au sio bwana? Huyu anasema banga, huyu anasema benga, mad love from Kenya, sawa. Huyu anasema Baba Levo hii ngoma atatesa nayo sana town. I can't amazing, I can't amazing, wakina Kiba na Hamo watalia. Okay, by the way is the best song from Baba Levo this year, au sio? Yeye anasema kwamba ni moja kati ya kazi ya Baba Levo ambayo ni kazi nzuri kwa mwaka 2023. Umeelewa vizuri eh? Kwa upande wake yeye amezungumza hivyo. Yeye anasema hii imeenda, much love from Sweden, namba 1 on trending hapa, au sio? Hongera sana Diamond, umenikosha kwa mashairi. Hongera Baba Levo. Sijajua kama Kule Sweden. Hii ngoma iko namba 1 kwenye trending pale YouTube kwa mujibu wa huyu shabiki ambaye amecomment hapa kupitia mtandao wa YouTube pia, au sio? Amewapa hongera pia Diamond pamoja na Baba Levo kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Wanasema Diamond and Baba Levo never disappoint, au sio? Kutokea Kenya, hizo ni love. Anasema mwaka wa mawe mula. Bima nyumba Chibu Denga, respect sana. Nilikuwa naisubiri hili dude, nilikuwa nalisubiri hili dude. Amen, habari ya mjini kwa sasa, au sio? So hivyo, hiyo ni Amen kutokea kwa Baba Levo, imeshatoka. Production wise kwenye audio yuko S2kizzy Zombie, lakini kwenye video yuko Ivan. Amecreate moja bonge la video, umeelewa vizuri, na kuna sehemu moja kati ya shoti kubwa sana, na of course itaongelewa hii, ni kama Diamond anatoa kafara fulani hivi. Kuna mtu amelala kwenye kitanda, umeelewa, alafu amezunguka design fulani kama wanatoa kafara, unajua wanaomboleza na nini, ili Mungu azidi kuwabariki, au sio bana? Yeah, it is what it is. Ngoma imetoka inaitwa Amen. Tuambie wewe kwa ulivyoiona hii ngoma. Huyu anasema nyimbo ina sala ndani yake. Asanteni sana Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz, au sio? So ni kama ngoma fulani hivi ambayo washikaji wanaomba neema kutokea kwa Mungu, umenelewa, na amewabariki of course, au sio bana? So hawahitaji maneno mengi sana, hawahitaji kupokea ushauri mwingi wanapokuwa kwenye bata batani. Hapo ni Single Breakdown, mimi naitwa Allen Sniper, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Hakikisha pia umelike, umecomment na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu VOT Media, ndo mpango mzedi, ndo mpango mzima, au vipi bana? Yes, lakini pia hakikisha unatufollow kupitia vyanzo vyetu. Instagram tunatumia VOT_media, Twitter VOT_media, mjini Facebook pale tunatumia VOT Media TZ. Karibu sana kwenye Blessed Family, au sio? Yeah, mimi naitwa Allen Sniper, see you next time. Big shout out pia kwa Mama Sabrina Fashion kutokea mtaa fulani hivi wa Kaluta. Wanakupa tu vitu vya ndani, wanaithaminisha nyumba yako, wanalithaminisha kasri lako, wanathaminisha geto lako, vitu vyote vya ndani ambavyo vinafanya mjengo wako uzidi kupendeza ni sehemu moja tu, kwa Mama Sabrina Fashion kutokea mitaa fulani vya Kaluta, inayozungumzia luxury Mwanza. Kama unaelekea Lumumba Street upande wa kulia hivi pale Kaluta utakutana na bango kubwa limeandikwa shop fulani hivi, alafu juu lina bango limeandikwa Mama Sabrina Fashion. Ingia pale ndani, mashuka, maduvet and stuff like that, au sio bana? Yeah man, it is what it is. See you next time. We out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazulia, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.